Ni sauti za majonzi zilizoambatana na vilio kwa wananchi wa kata ya Urumi, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa, baada ya ndugu yao Mashaka kuuawa kwa kukatwa kichwa na kichwa chake kutupwa mtoni. Mashuhuda wamezungumza, lakini viongozi wa serikali ya kijiji, lakini pia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa amethibitisha hilo.
Walimuua kikatili ndugu yao anaitwa Mashaka Michael Sichone.
Kwa majina naitwa Agata Pius Lemi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kalepula, kata ya Urumi, tarafa ya Mwimbi. Nilipokea taarifa ya kifo cha ndugu Mashaka Michael Sichone kwamba amekatwa. Baada ya kufika asubuhi, nilifika sehemu ya tukio. Kabla sijafika kwenye tukio, nikakutana na mke wake. Akanipatia maelezo kwa ufupi kwamba mume wake yeye aliamka usiku kushtuka akakuta mume wake ndani hayupo. Kufuatilia kwa muda akaona mume wake arudi, kaamua kutoa taarifa kwa wakwe zake. Baada ya kuona mtu harudi, wakaamua kuanza kumtafuta. Kweli kumtafuta wakakuta tayari ameshafariki. Ndipo nilipopata maelezo kwa ufupi, ikabidi nifike kwenye tukio. Kufika kwenye tukio kweli nikakuta marehemu amefariki kwa kukatwa na kichwa kikiwa hakipo. Utaratibu wa kutafuta kichwa ulifanyika, lakini mpaka sasa kichwa hakijapatikana. Ndipo nilitoa taarifa kwa maafande kituo cha polisi Mwimbi, ndo wakachukua utaratibu wakafika kwenye tukio. Tangu nimeripoti, nahisi ni tukio langu la kwanza kupokea kwamba mtu amekufa kwa kukatwa.
Sikitisha sana kutokea kwa tukio hili, kwa kweli haipendezi. Kama kuna changamoto yoyote, ina maana mngetoa taarifa kwa viongozi wenu, lakini kuliko kuchukua hatua moja kwa moja. Kwa hiyo niwaombe msijichukulie sheria mikononi, kwa sababu kuna viongozi hapa, kuna mtendaji, kuna mimi, kuna viongozi mbalimbali hapa, mnaweza mkawasiliana nao. Sawa.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, Shadrack Masija, amesema.
Jeshi la polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia watu wanne, wote ni wanaume, baada ya kuwa wamefanya mauaji ya kikatili. Ni kwamba hao tunaowashikilia wanaume wanne walimuua kikatili ndugu yao anaitwa Mashaka Michael Sichone mwenye umri wa miaka 30, ni mkazi wa wilaya ya Kalambo. Hawa walimuua kwa kumchinja wakitumia panga, kwamba walitenganisha kabisa kichwa pamoja na kiwiliwili, na baada ya kuwa wamemuua na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, ile kichwa waliondoka nacho na kiwiliwili kikabaki nyumbani kwa huyu marehemu. Tukio hili, wanahabari, ni la tarehe 27 Januari mwaka huu 2025 na lilitendeka usiku wa manane katika kijiji cha Kalepula, wilaya hiyo ya Kalambo. Chanzo cha mauaji haya ni imani za kishirikina, kwamba hawa watu tunaowashikilia waliamini kwamba huyu Mashaka Michael ambaye naye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga. Kwa hivyo basi walipanga naye wamuue, ikiwa ndio njia sasa ya kulipiza kisasi. Watuhumiwa wote wanne baada ya kuwa wametekeleza mauaji haya walikimbia kijijini pale na kwenda kujificha maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Lakini kwa jitihada tulizozifanya polisi, hatimaye wote wanne tumewakamata na wametuonyesha katika mahojiano, wametupeleka na kutuonyesha walikotupa kile kichwa ndani ya mto. Kile kichwa tumekitafuta, hatimaye nacho tumekipata. Nitoe wito, tuachane na imani za kishirikina. Si kila anayekufa amerogwa. Hata maandiko yanatuambia kila aliyezaliwa na mwanamke atayaonja mauti. Kwa hiyo tuwahimize watu, wananchi, endapo tuna mgonjwa tumpeleke hospitalini akapate vipimo Wabaini kinachomsumbua ni nini, atapata tiba. La, Mungu akiamua, basi ndio itakuwa ndio njia yake ya kuondoka duniani kama maandiko yanavyotuelekeza. Lakini kwa hawa wenye tabia za kutenda uhalifu ni wasii waache, kwa sababu hata ungeufanya gizani, hata ufanyie wapi, hata ukajifiche wapi, kwa utaalamu tulio nao na kwa sayansi ya sasa hivi, usitegemee kwamba utaukwepa mkono wa sheria. Tutakukamata tu hata ukajifiche wapi. Mfano ni hawa walikuwa wamejificha maeneo mbalimbali, lakini kote tumewatafuta, hatimaye tumewapata. Sasa mkono wa sheria utachukua nafasi yake. Lakini niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wetu wa Rukwa watupe taarifa kabla ya matukio, lakini hata kama yakishatokea matukio hayo, basi watupe taarifa ambazo zitatuwezesha kuzifanyia kazi na kufanikisha ukamataji pamoja na upelelezi wa kina na kupata ushahidi wa kutosha.
Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Ramadhani Risasi na hizi ni ripoti za Wasafi Media.